Inaelekea kuanza raundi ya kwanza hiyo rasmi kati ya South Africa ASEMALE WELLEM dhidi ya Idowu Rashid kutoka Nigeria.
Pambano ni pambano ambalo linakutanisha Orthodox wawili ambao ni mabingwa. Ukimwangalia huyu South Africa ni bondia ambaye ni maarufu sana hapa Bongo. Alishakuja akapigana na Toa Kiduku, alishakuja akapigana na Selemani Kidunda.
Na anapendwa sana Tanzania huyu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni msumbufu sana, alafu ana movement zake ni nzuri sana. Ni mtu ambaye hapendi kutulia, ni mtu ambaye anapenda kumsumbua mpinzani wake. Kwa hiyo tuangalie ni leo ni kitu gani ambacho amekuja nacho ambacho kitakuwa ni kipya anataka kutuofa, kwa sababu ni mtu ambaye anavutia sana kwenye upiganaji wake.
Wewe unahisi kitu ambacho mmezungumza kinaweza kikawa kiko sawa, lakini mimi naomba nikiongezee utamu.
Okay.
ASEMALE ni bondia ambaye anapendwa sana kwa sasa Tanzania kwa sababu makazi yake ni Tanzania.
Ala.
Lakini Edu Rashid ambaye amemzungumza anapendwa sana Tanzania, alishakuja hapa akawachapa mabondia wanaopendwa Tanzania.
Acha bwana.
Unaelewa? Sasa ni kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha, lakini moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha ni mabondia wa aina mbili tofauti. Edu Rashid ni bondia ambaye anatumia nguvu nyingi sana, lakini ASEMALE WELLEM ni bondia ambaye ni smart sana katika akili yake, na kama ambavyo unaona namna ambavyo amekuwa akitumia namna ya ku-offense, akishambulia, lakini pia akikatiwa cutting vizuri. ASEMALE amekuwa ni mwepesi sana kutoka kwenye mtego wa bondia. Sasa leo kuna kitu ambacho pengine mtazamaji hakifahamu. ASEMALE pambano lake la mwisho ambalo alitakiwa apambane la knockout ya mama lilihairishwa kutokana na bondia ambaye alitakiwa apigane naye hakuja, alikimbia.
Alikimbia. Alikula unyoya bwana.
Unaelewa? Alikula unyoya.
Alichapa kona.
Yeah, kwa hiyo hili ni pambano ambalo ASEMALE atakuwa na uchu kutokana na mabondia zake walipambana akapata game time. Yeye alikosa game time kwa sababu hakuweza kupambana. Kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo inaweza katupa challenge nzuri. Mnigeria kutoka West Africa anahitaji kuweza kuidhihirishia Afrika kuwa Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo inatoa mabondia wakali, lakini kijana huyu kutoka kwa Madiba kule nchini Afrika Kusini naye anahitaji kuweza kuidhihirishia Afrika kuwa Afrika Kusini sio kwamba mpira na mapiano, hata ngumi zimo. Lakini kitu kikubwa kabla ya kupanda katika ulingo, Mrisho Zayumba, bosi ambaye ni mmiliki wa Mafia Boxing Promotion, aliweza kumpa maneno mawili matatu na tuliona kupitia TV3 akiweza kuzungumza na Mrisho ASEMALE Willem.
Naam, naam, naam. Kuhusu ASEMALE WELLEM, yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya buti tam hadi hivi sasa, kila mmoja amekuwa akimvizia mwenzake.
ASEMALE vile ni bondia ambaye ni msumbufu sana kama unavyoangalia. Ni bondia ambaye anafanya movement nzuri, anakimbia kwenye ring, anabana ring. Kwa hiyo hii ni nzuri.
Nakumbusha watazamaji lakini pia na ndugu zangu hapa kwamba Anthony Joshua raia wa Nigeria alionekana nchini Nigeria hivi karibuni, lakini pia tukumbuke kwamba makazi yake ni kule nchini Uingereza, lakini hivi karibuni yes, alikuwepo nchini Nigeria na pengine inawezekana Idowu Rashid na hisi baba, nyinyi ndugu zangu mnaambia mnaweza kuwa mpata taarifa kama hizo.
Yes, Uingereza. AJ anaitwa. Akawa ameokota mawili matatu. AJ Harvey Pench, moja kati ya bondia nguli kweli kweli pale nchini Uingereza, lakini huwa akipambana dunia nzima inasimama. Inaweza ikawa ni kweli kwa sababu tunaweza tukazungumza hiyo kwenye scenario ya michezo tofauti. Bondia kutoka nchi fulani akipata wasa wa kwenda kwenye nchi ambayo pengine ni asili yao, mara nyingi huwa anabadilishana mawazo, hasa akiwa na level kubwa, si unaelewa? Na tunaweza tukasema hivyo kwa sababu huyu ni Mnigeria na amekuja nchini Tanzania kuweza kuiwakilisha Nigeria, si unaelewa?
Oh.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, na umeona namna ambavyo anatumia nguvu. Nilikwambia Edu Rashidi ni moja kati ya bondia anatumia nguvu.
Yes, yeah.
Angalia punch anazopiga, amekuwa akirusha right hook ambayo ina hatari, lakini amekutana na bondia smart ambaye wakati anafanya defensive amekuwa akitumia akili zaidi kuliko nguvu, na wote wanapaswa kuweza kujiangalia kwa sababu huu ni mchezo ambao tunaweza kusema ni wa akili nyingi. Edu anahitaji kuweza kushinda, lakini pia ASEMALE naye anatamani kuweza kushinda kwa sababu ni bondia ambaye nilikuambia pale awali alipigwa na Frank Shagembe, na ni moja kati ya siku ambayo hakufurahi kwa upande wake kwa sababu alitamani sana kuweza kupata ushindi akiwa katika ardhi ya ugenini, lakini wameamua kuweza kumpa changamoto nyingine kutoka nchini Nigeria.
Kitu ambacho anakipenda kwa ASEMALE ni mentality yake na akili in boxing. Ni mtu ambaye anatumia sana akili. Ni mtu ambaye unatakiwa utumie Maarifa mingi kumfungua. Ni mtu ambaye anafanya movement, ni mtu ambaye ana in and out nyingi sana. Kwa hiyo bondia ukiwa unapigana na ASEMALE, unakuwa na wewe pia utumie maarifa na makubwa ambayo yatakufanya ufungue zile guard na upate engo za kuscore. Kama unavyoangalia, ukimwangalia Idowu Rashid hapati zile engo ambazo zinampa uzuri wa kufungua zile guard za ASEMALE. Kwa hii inamuia ugumu sana. Kama unamwangalia ASEMALE hashindani naye kwa sababu anaamini huyu ana nguvu. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho natakiwa nikifanye ni sishindani naye. Fanya movement, fanya movement, tafuta enge, una score. That is easy.
Oh.
Ndio kama unavyoona. Yaani yeye hashindani naye kwa sababu anaamini huyu ana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo anafanya maarifa makubwa na kutafuta engo ya kuscore.
Na ngumi za Idowu Rashid zinavyoonekana kama ambavyo mnavyozitazama hapa ni nzito, kwa sababu kuna ngumi kama tatu ambazo ASEMALE vile amezikwepa, tena zikiwa zinapita hapa na hapa, ni nzito kwelikweli.
Inaonekana ni nzito kabisa. Kama
Na hisi hata kuna ule upepo ambao unapita kwenye uso wake. Nasema hii ngumi ingenipata hii sasa hivi hapa ningekuwa tunasema mengine hapa.
Jab yake na reach yake inaonekana ni nzito sana kwa ikitoa katika head inaweza kaleta madhara sana, madhara makubwa. Kwa hiyo mentality na akili zinatakiwa kwa mabondia wote wawili, kwa sababu huyu mmoja anatumia nguvu sana, na ukiangalia jab yake na reach yake inaonekana ni nzito kwa sababu inatoka kwa nguvu. Mabondia ambao wana jab afu wana right nzito ni mabondia ambao huwa wanatulia, hawascore sana, hawascore, lakini wakipata engo ya kuscore huwa ina madhara kama unavyoona. Ile ni kama vile anamtega, unamuona ASEMALE ni kama vile anamchungulia, anamtamanisha, anamtamanisha, anamsubiri asogee ili apate engo ya kuscore. Kwa hiyo ni pambano ambalo linavutia sana. Kama ningekuwa ASEMALE, ni katika kona ya ASEMALE, ningemwambia ASEMALE ajaribu basi kutumia ile right hook kumnyong'onyesha movement za Idowu Rashid.
Anachokisema Abubakar bin Adili ni jambo sahihi, lakini namna ambavyo anatumia nguvu Idowu Rashid, hata mwili wake physically unaonekana kabisa ni mtu ambaye nguvu ndio kipaumbele chake, lakini pia ndio silaha yake kubwa. Na ASEMALE ni bondia ambaye anapenda kupigana kutumia akili nyingi, yani tupigane on smart way, so unaelewa. Akakutana na bondia ambaye anacheza in rough way na inampa wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu angalia namna ambavyo amekuwa aggressive sana Idowu Rashid amekuwa akimfuata kila sehemu, lakini pia amekuwa akimkatia engo ndani na amekuwa akimlazimisha kuweza kumbananisha kwenye kamba ama kwenye kona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ASEMALE Willem ana kibarua kigumu kuliko siku zote ambayo amecheza. Leo ana kibarua kigumu katika ardhi ya Tanzania, licha ya kuwa wanawakilisha nchi mbili tofauti.
Ni kama
Kwa hiyo naweza nikasema anatakiwa atumie mbinu kubwa kukwepa kwanza ile movement ama ile footwork ambayo amekuwa ameifanya. Angalia namna ambavyo anashambulia, aggressive punching, lakini heavyweight punching naweza nikasema kutoka kwa Idowu Rashid.
Na bila shaka kabla ya hawa kukutana hapa, kila mmoja alikuwa ameangalia marejeo ya mwenzake, kwa sababu kwa aina ya ngumi ambazo anazirusha Idowu Rashid, kwa bondia yoyote ambayo hauna uwezo wa kuzivumilia ni ngumu kumaliza hata raundi tatu.
Anamsoma mwenzake of course. Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo tunasema homework ambayo ameifanya ASEMALE vile ni homework ya viwango vya hali ya juu.
Yep.
Ndio kitu ambacho anakuja kukidhihirisha hapa ni training kubwa ambayo ameifanya kupambana na mpinzani kama Idowu Rashid.
Sahihi.
Si mabondia wote ambao huwa wanaangalia mabondia wao. Nishawahi kumsikia siku moja bondia fulani anaitwa Ibrahim Class. Alisema kwamba mimi nikiingia kwenye boxing nikiwa napigana fighter kesho, kesho kutwa, huwa simwangalii mpinzani wangu, huwa nafanya mazoezi kwa juhudi kubwa. Kwa hiyo hii inaweza kawa wakamwangalia au hakumwangalia, lakini boxing kuna boxing style. Kila mtu ana style yake ya kupigana. Kwa hiyo hii ambayo anaifanya ASEMALE ni style yake of fighting, na hii ambayo anaifanya Idowu Rashid ni style yake of fighting. Kwa hiyo wakikutana, kila mmoja anakifanya kile ambacho anakifanya kwa uzoefu, na ndio maana unamuona Idowu Rashid anatumia nguvu nyingi, anatafuta engo, anasogea, anaingia ndani. Lakini ukimwangalia ASEMALE anakimbia, anakimbia ili kumkataza.
Out of the ring, ujue shughuli inatakiwa iendelee, na wametii amri na sasa wamerejea kuiendeleza hii Raundi ya 4, ASEMALE Willem dhidi ya Idowu Rashid. Katika mapambano 11 ya Idowu Rashid, huyu raia wa Nigeria, asilimia 88 haya mapambano yote ni KO ameyamaliza. Kwa maana yake huyu ni mtu ambaye anapenda sana kumaliza shughuli mapema, yeye anaga muda wa kupoteza.
Nguvu ndio kitu ambacho kinaongea kwake, kwa sababu ukitumia nguvu kubwa sana tunaona namna ambavyo tunasoma rekodi mbalimbali kwa sisi vijana wadogo ambao tumeanza kufuatilia masumbwi. Wakina Mike Tyson wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia Muhammad Ali, namna ambavyo anakupiga jab jab na kupiga left hook kubwa, mara nyingi sana nguvu zake zinakuwa zinakuangusha. Ndicho kitu ambacho anakifanya Edu Rashid. Edu ni moja kati ya bondia ambaye anatoka kwenye ukanda wa watu majiant, tunaweza tukasema hivyo. Angalia namna ambavyo anamshambulia ASEMALE Willem.
Sasa Idowu anacheza fouls. Kuna ngumi mbili anazipiga hapa kwenye kisogo na mwamuzi ameshamuonyesha kidole mara moja na anaenda kuwaonya sasa.
Of course.
Na anamwambia wote tumieni akili, hakikisheni ya kwamba unalinda afya ya mwenzako.
Of course. Na nilikuwa nazungumza pale na unaona namna ambavyo Edu Rashid anamlazimisha ASEMALE Willem kuweza kuingia kwenye ule mtego wake, lakini ASEMALE Willem licha ya kuwa Edu Rashid ana pressure kubwa kutaka kumaliza pambano kwa mapema, lakini amekutana na bondia ambaye awali nilikuambia yuko smart, ameshafanya foul ambayo umeona pale. Ile ni guard ambayo imedondoka, sijajua ni ya nani. Ni Edu Rashid ambaye ameidondosha, na hii ni kutokana na ile interaction ya mwili.
Edo Rashid.
Ambao alipelekana paka kwenye kamba kule wakawa waning'inizana.
Of course.
Battle ni kali sana hapa.
Natamani kumuona ASEMALE akitumia sana jabu yake na right, kwa sababu nikimwangalia Edo Rashid ni kama vile gadi yake iko haikai sana kwenye kichwa. Kwa hiyo kama atafanya movement zake, afanye movement, lakini jabu yake na right yake hayo anaitumia sana. Hii inaweza kumpa faida, kwa sababu ukimwangalia Edo Rashid anakuwa gadi yake inashuka sana chini. Kwa hiyo natamani kumuona ikiwa jab na right haipoi, jab jab left azipoi. Hii inaweza kumpa faida sana, na hata kama hatakuwa hawezi kuingia ndani, kwa sababu kuingia ndani ndio haiwezi, kwa sababu anaweza kaingia ndani akakutana na right ya Edo Rashid ikawa ni vigumu sana kwake.
Mwamuzi anawakumbusha msisukumane wakati mnapigana, kumbukeni ya kuwa ukisukuma inaweza ikakuletea madhara na kupokonywa pointi. Ni moja kati ya kitu ambacho anapaswa kuweza kujiangalia. Huyu ni mwamuzi wa kimataifa, ameshachezesha mapambano mbalimbali. Edu Rashid kuna kitu ambacho kinamkwaza hasa pale ambapo anahitaji kushambulia, lakini ASEMALE amekuwa ni wa kwanza kuweza kumrukia. Ni kitu ambacho pengine kinaweza ikawa kinamnyong'onyesha, kwa sababu mashambulizi ambayo anayapanga kuweza kumshambulia mpinzani wako na mpinzani wako akakuwahi kwenye kuku offense kwamba huwezi kunishambulia kwa muda huu, inaweza kikakupunguzia ile tunaweza kusema spirit ya kupambana.
Oh.
Na unaona namna ambavyo mwamuzi anaendelea kuwakumbusha, naomba msamaha kwa sababu ni foul, na endapo atatenda kwa mara nyingine mwamuzi ataenda kuzungumza na majaji, wanaweza akakata pointi kwa ASEMALE vile.
Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba Idowu Rashid ana right jab yenye nguvu, lakini kitu pekee ambacho kinamnyima nafasi ya kuweza kuiland kwenye uso wa ASEMALE Willem ni distance na timing ya tano inaenda kupigwa hapa na wameinuliwa mabondia ASEMALE Willem na Idowu Rashid, lakini mwamuzi anawaelekeza.
Sahihi.
Mwamuzi bwana ana machejo yake hapa nayaona.
Of course, mwamuzi wa kimataifa lazima pambano pia liwe la kimataifa, na mwamuzi anaendelea kuwakumbusha nidhamu, ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa nyakati zote. Naona ASEMALE Willem amebadilika na anaamua kurusha jab, lakini pia unamwona Edu Rashid kuna kitu anataka kukifanya, anajaribu kupiga body shoot ambazo zinaweza zikamnyong'onyesha ASEMALE, lakini ASEMALE anatupa jab na kuna pengine ngumi anazivizia ambazo ni right hook ambayo inaweza ikamgusa kwenye eneo ambalo likawa ni la hatari. Na mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine hii inaweza ikawa ni raundi nyingine nzuri. Tunaweza tukamwona mtu akaondoka ame score nyingi katika raundi hii.
Ngumi za Idowu Rashid mpaka zinaenda kumwathiri na kameramani.
Anachokifanya Edo Rashid ni kama vile just ana take away the angle. Ukipigana na bondia ambaye ni msumbufu, usimpe nafasi. Yani usimpe nafasi ya kutengeza angle kwa kushambulia. Don't give her a chance. Yani don't give him a chance kwamba yani humpi pumzi ya kutafuta angle ya kushambulia, humpi pumzi ya kufikiria. Ndio ambacho tunakiona ASEMALE anashindwa kufanya maamuzi, anashindwa kuchagua apige wapi, na hii ni kutokana Edo Rashid ampi hiyo nafasi, ampi nafasi ya kuchagua kumpiga yeye, ampi nafasi ya kumshambulia, na hii inamlia ugumu sana ASEMALE.
Nakumbuka katika pambano la ASEMALE dhidi ya Frank Shagembe, Asemahle alionekana kukasirika kutokana na Frank Shagembe kukumbatia sana baada ya kupata score, alikuwa anakumbatia sana, kitu ambacho kilimkata sana Asemahle, na alikuwa anaonyesha hiyo reaction, na ni moja kati ya mtu ambaye anashindwa ku pressurize mchezo kwa sababu ana panic mapema sana Asemahle Willem. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kujua namna ya kucontrol hasira zake, hasa pale ambapo anakutana na disappointed za bondia mwenzake, na mbinu mbalimbali hutumiwa na mabondia ili kuweza kuwatoa concentration ya mabondia wenzao, na tunamuona namna ambavyo Edu Rashid amekuwa na uimara huo wa kuweza kutoa kwenye concentration. Anakupiga ngumi, akipata score anakukumbatia ama anakusogeza kwenye kona, akupata score anakumbatia. Angalia namna ambavyo anamvaa Asemahle Willem, na Asemahle Willem anaonekana kwamba ameshachoka kutokana na vitendo ambavyo anafanywa na Edu Rashid.
Na Asemahle Willem ni kama haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu oho, left hook ile imekubali sehemu yake ile.
Imekubali of course,
Ni kama vile amekutana na mfupa mgumu Asemahle.
alafu hana meno,
Natamani kumuona akihangaika sana, afanye movement kubwa alafu atumie left hook. Unajua left hook ni ngumi ambayo inanyong'onyesha sana mwili. Kwa hiyo kama atampiga left hook Edo Rashid, atamfanya asifanye zile movement zake za kumfuata, kwa sababu anamfuata, anamkatia ringi sana. Kwa hiyo kama unajua yeye anatumia orthodox. Orthodox ina maana mguu wake wa kushoto uko mbele na mkono uko mbele.
unakuwa mbele, uko mbele.
Kwa hiyo akitumia mkono wake kumpiga,
Round number 6 ndivyo ambavyo MC huyo anavyotupokelesha hicho kijiti, na imeanza parasmi. Asemahle Willem anarusha jab na hook za maana kabisa hapa. Wakati huo Edo Rashid akiwa anajipanga, lakini shughuli inaonekana kuwa ni ya moto kwake, kasi inaonekana kuwa ni kubwa kwa wote wawili. Round ikiwa zimesalia mbili, lakini kila mmoja naona bado kuna nafasi ya kuendelea kufanya jambo hapa.
naiona jabu imeingia ile. Jabu imeingia ile kwa Edo Rashid, anapokea jabu ambayo ilikuwa imekutana na uso ukiwa mkavu kabisa. Kama nilivyosema, Edo Rashid anaenda akiwa mikono yake iko chini, inamaanisha gadi yake anaishusha sana. Kwa hiyo Asemahle akitumia hii fursa, akitumia hii nafasi, anaweza akapeleka jabu ambayo ikampa faida. Kwa hiyo kama ningekuwa katika kona ya Edo Rashid, ningemwambia ajitahidi sana kubalance gadi yake isiwe inashuka sana, kwa sababu ni hatari kwake.
Mahesabu ya left hook za Edo Rashid yanakuwa ni mahesabu ambayo hayajazingatia viwango. Mara nyingi akipeleka left hook inaenda kutoka kwenye kisogo cha Asemahle Willem. Mwamuzi hapa anajaribu kumwelekeza kwamba macho anachokifanya sio sahihi, lakini kulingana na kwamba stance yake ni orthodox na hana nafasi kubwa sana kutumia left hook, muda mwingi anatumia right hook.
Ndio.
Unadhani pia inaweza ikawa ni sababu pengine anatakiwa a change hiyo stance aende kwenye southpaw, lakini je, huyu ni bondia ambaye anaweza kubadilisha hiyo stance kwenda southpaw kutoka kwenye orthodox kwa haraka haraka namna hii?
Ni ngumu sana kwa sababu ukitazama strength yake ni mkono wa kushoto ambao mara nyingi anapiga jabo, lakini pia anapiga left hook. Kwa hiyo inaangalia namna ambavyo anamshambulia Edu Rashid ni kitu ambacho kinaweza kukufikirisha sana kuweza kuchange kutoka kwenye southpaw na kuja kwenye orthodox, ama kutoka kwenye orthodox kwenda kwenye southpaw. Ni mabondia wachache ambao wanaweza kuchange
Sana, wachache sana.
Hiyo ni skills ya kiupekee.
ama ni mabondia wachache ambao wanatumia style zote orthodox na southpaw.
Wewe ni wa kipekee sana.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande mwingine kimbinu Asemahle Willem amezidiwa kwa kiasi kikubwa sana mbele ya Edu Rashid, na Edu Rashid anachokihitaji yeye ni kuweza kumaliza pambano mapema, lakini amekutana na bondia ambaye mazoezi yanaendelea kumbakisha katika hali ya uimara. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya challenge ngumu ambayo tunaiona hapa kwa mabondia wetu wote wawili, si kwa Asemahle wala si kwa Edu Rashid.
Najaribu kufikiria kwamba ni kama vile Asemahle hakutarajia kama atakutana na kitu hichi. Ni kama vile hana maarifa ya kufanya, anashindwa jinsi ya kumfungua mpinzani wake. Naona anatumia nguvu sana, anatumia kazi sana kumfungua mpinzani wake. Kama ni kwa sababu kikubwa ambacho anatakiwa akifanye ni kumweka ndani, ni kumweka ndani na kupiga combination nyingi, body punch zile zinaweza kuwa na faida kwake, lakini simuoni akifanya, namuona tu akikimbia akikumbatia, namuona akikimbia akikumbatia. Nafikiri Edo Rashid anahitaji kuwa clinical finisher. Kama angekuwa clinical finisher, angekuwa na jab ambazo zina sniper, angekuwa sniper mzuri, basi ingempa faida, kwa sababu muda wote akipiga jab zinakuwa hazimfikii.
Sio ya mtoto kutumwa dukani, maana yake hili balaa ni la watu wazima hapa.
Sahihi.
Hapa hamna mtoto mdogo hapa. Unaweza kusema ukiangalia umri wa ASEMALE Willem ni miaka 24, lakini anachokifanya hapa ni kitu cha kikubwa, ni kitu ambacho inaonyesha kwamba pia uzoefu ni wa kutosha kabisa.
Ni kweli. Yeah. Of course Asemale ni moja kati ya kitu chengine kipya kwa sababu ni bondia mchanga kutokana na rekodi zake, na sio kwa mujibu wa Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, ni kwa mujibu wa BoxRec ambayo tunaifuata na tuna of course tunaheshimu takwimu ambazo zinapatikana huko.
Hiyo ni official site kabisa hiyo.
Amepambana mapambano mengi takribani, kumradhi, mapambano takriban 11 hivi akiwa ameshinda mapambano 8, lakini mapambano 4 akishinda KO, amepigwa mapambano mawili, moja likiwa ni KO na sare pambano moja tu. Katika muktadha huo, yeye Afrika ya Kusini ni wa kwanza katika uzito wake wa light heavy.
Numero uno.
Yes, yani huu ni namba mosi ama namba moja pale nchini Afrika Kusini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya bondia ambaye anaheshimika sana Afrika Kusini, lakini bado ni mdogo.
Oh.
Ukitazama namna ambavyo anakutana na changamoto kama hivyo, angalia anavyoshika, anampunguza kasi ya bondia wake, bondia mwenzake Edu Rashid. Na hii ni mbinu ambayo pengine kona yake imekuwa ikimsisitiza kwamba energy ambayo iko nayo Edu Rashid inaweza ikamchanganya endapo atapata madhara.
Kama nilivyosema, hana maarifa mengine ya kufanya, ni kama vile hajui nini cha kufanya, nini afanye. Unajua kuna ile plan B ukikutana nayo, ukikutana na bondia ambaye ulimtarajia we hivi, basi na mimi nifanye hivi, lakini sioni kwa Asemale akifanya lolote, namuona tu akimkimbia. Kama nilivyosema, Edo Rashid kama atakuwa clinical, kama atakuwa sniper, kumkatia ringi Asemale na kupata jab, kupiga zile jab na right ambazo zitafika, basi itakuwa ni faida sana kwake. Lakini pia naweza nikimsifu Asemale ubora wake, ni mtu ambaye amekuwa akitoka sana kwenye ringi, ni mtu ambaye amekuwa akizikwepa sana zile jab ambazo zinakuja kwenye head, zile jab ambazo zinakuja, amekuwa na head rotation nzuri, ndio inampa shida sana Edo Rashid. Kama ingekuwa so head rotation yake ingekuwa ni rahisi sana kwake.
Ameanza kufanya, anapiga combination na zinakubali, anatakiwa kuweza kumaliza.
Oh, wow.
Amepiga combination na zinakubali, lakini technique ya Edu Rashid ni kuweza kumkumbatia na kuweza kumpunguza ile kasi ambayo amekuwa nayo. Kwa hii bout ambayo inaendelea, Twa Kasim Kiduku atakuwa anaifuatilia kwa ukaribu sana, kwa sababu cha kwanza yuko hapa, lakini cha pili alishapigwa na Asemale Willem kama tuna kumbukumbu vizuri, lakini Asemale Willem alipata sare dhidi ya nusu mtu nusu chuma.
Yes.
Namzungumzia Selemani Kidunda ambaye ni bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa hiyo ni moja kati ya bondia ambaye anapafahamu Tanzania. Tanzania kwa sasa ni kama nyumbani, amekubali. Zimekubali zile hapakati takriban mbili ambazo amezipiga.
Mabibi na mabwana watazamaji wa TV3 na TV3 Sports, hii ndio sasa ndio raundi ya fedha, raundi ya mwisho, raundi ya kumjua mshindi ni nani. Asemale Willem dhidi ya Idowu Rashid.
Oh, hapa kati ile
Jabu zinarushwa, huku zinarushwa, watu wanaweka gadi lakini watu wanazipangua. Namna gani hapa?
Wanarushiana hapakati nzuri, right hook, muone amemkosa right hook nzuri, na ingekubali ile cross huenda ingeleta madhara.
kile ambacho nimekisema, combination kama ile ya jab, combination kama double jab, ukizipiga kama vile kwa Asemale inaweza zikamdhoofisha sana. Kama nilivyosema, awe clinical, awe na combination za jab zitamfanya Asemale awe na shida sana, na sasa zikamwangusha chini. Na tunaona kama vile ambavyo nimesema, na kile ambacho Edo Rashid anakifanya kwa Asemale.
Kuna mbinu ambazo anazitumia hapa Asemale Willem ambazo ni mbinu chafu kwa mujibu wa mwamuzi. Aidha anaonekana hapa akiukumbatia mkono mmoja wa Idowu Rashid. Lengo lake linakuwa ni nini hapo?
Wow!
Na amekuwa akimkumbatia hasa maana anamwambia njoo kwanza tupate pumziko kidogo la
Umeona hapa
Anang'ang'ania mkono mmoja afu mkono mwingine anampa vyuma.
nafsi. Of course. Na unaona namna ambavyo Edu Rashid amejaribu kupiga uppercut, lakini akipiga zile left hook zimekuwa zikiwa hazina madhara kwa sababu Asemale Willem amekuwa akifanya movement za haraka zaidi kuweza kukwepa. Na mimi naweza nikasema tu kwamba hii raundi Asemale Willem amechoka. Naweza nikasema kwa sababu tayari unamuona namna ambavyo anashambuliwa, namna ambavyo anafanya movement, tayari mwili wake uko katika dhaifu hali, lakini Edu Rashid bado anaendelea kustahimili na kugangamara.
Na hata ukimwangalia Edo Rashid ni kama vile nguvu imepungua, kwamba yani mabondia wote wawili ni kama vile kasi na ile ambao walianza nao imepungua.
Kitu
Kwa hiyo tarajie chochote kutoka sasa, kwa sababu ukimwangalia Edo Rashid, ukimwangalia Ukimwangalia ASEMALE, ile kasi ambayo walianza nayo ni kama vile imepungua. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika hii round. Unaweza kukutana na mtu, anaweza kukutana na mtu na jab, anaweza kukutana na mtu na uppercut ikamwangusha muda wowote ule.
Sasa hapa wanaambizana vitu gani? Mbona kama wanamnong'oneza kitu mwenzake? Hawa jaribu kumpandikiza maneno ambayo atampa chuki. Hey, mpa.
Angalia namna ambavyo wanaviziana, kila mmoja amechoka. Atakayechoka kabisa ndiye ambaye atakwenda chini.
Sekunde, sekunde, sekunde zilizokuwa 36.
ASEMALE amalize sekunde hizo ambazo zimesalia.
Sekunde 32 hizo.
Ajikaze, ampe distance, tayari amechoka. Akiendelea kumpiga sekunde ambazo zimebaki, ASEMALE akitulia anaweza kamaliza pambano.
Idowu anakwenda chini.
ASEMALE atakiwa amalize.
Idowu anaonyesha kwamba shughuli yake imekwisha.
Mwamuzi huenda akamaliza kwa technical knockout.
Idowu anaonekana ya kwamba hayuko sawa, uchovu umekuwa ni mkubwa kwa Idowu Rashid. Wakati huo Asemale vile
Dakika za jioni kabisa, dakika za jioni kabisa, ASEMALE akitulia kamaliza mwamuzi kwa technical knockout.
Asemale anamaliza shughuli imekwisha. ASEMALE vile anaupata ushindi hapa kwa technical knockout round ya 8, sekunde zikiwa zime
Okay. Ladies and gentlemen, mko tayari? Mko tayari? Sawa, pambano letu kati ya ASEMALE WELLEM dhidi ya Idowu Rasheed kutokea Nigeria. Matokeo ya majaji wote ni mnamo dakika ya pili sekunde ya 59 tukaipata TKO. Ladies and gentlemen, our champion, our winner.